Aya, karibu sana, tuendelee katika episodi ya 21. Tunaanzia kule nchini Marekani, mahala ambapo basi Park Haina yumo huko pamoja na mama yake, yani Audrey. Sasa usisahau pia tayari tunafahamu kwamba Charlie yumo huko pia.
I deliver this.
Kwa hiyo umesema ni wasilishe huu mzigo eh?
But be careful.
Basi bosi wake akamwambia uwe makini.
Don't worry, don't worry. Quick service.
Akamthibitishia usijali, usijali. Nitaipeleka haraka. Charlie alienda kutafuta maisha huko Marekani baada ya ajira yake ya mwanzo, yule mwajiri wake wa awali kupoteza maisha. Tunamzungumzia Su Hanja. Sasa wakati huo yeye ametoka, angalia, wakati huo huo Audrey naye akawa ameenda pale kazini kwake. Kumbuka mara ya mwisho alipokea ujumbe kutokea Korea ya kwamba mwamba Jun Yang amefariki dunia. Mama akamwahidi mwanaye kwamba ataenda kumtafuta Charlie ili waweze kuelewa kama atawasiliana na watu walioko huko apate kujua ukweli ni upi. Sasa nafika pale katika ile sehemu Charlie anafanya kazi akamkosa. Anakuja kazini anampata yule Willy, yule mzungu yule.
매니저한테 얘기 좀.
Akamwambia Tommy, umwambie meneja sisi hatuendelei tena na hii kazi.
You say, we stop, finish.
Tushamalizana na hii kazi. Umenisikia?
We go to the Korea.
Tunarudi nchini Korea.
보면 우리 한국 같은
Mtu akituulizia mwambie tumeondoka tumerudi zetu Korea.
please.
Sasa mbona oya subiri, oya dada. Kashasepa. Basi wakati unaendelea kuitazama hii, utampata binti hapa akianza kusikiliza zile jumbe za mpenzi wake.
에이나 지금 삼겹살 먹는다.
Leo nakula nyama ya kuchoma. Waonaje hapo eh? Basi mpenzi wake alikuwa akimwambia juu ya siku yake ilivyo njema. Sema haina, hata sijui nikuelezee vipi yani.
실은 나 사랑하는 사람 생각.
Yaani mimi kuna mtu mwingine nishampenda.
오늘 만우절.
Bwana we nakutania leo siku ya wajinga duniani.
아, 내가 생각.
Hata si kitu cha kuchekesha, si ndio eh? Haina alikuwa akisikiliza sauti ya mpenzi wake na machozi alikuwa akimtiririka.
네가 너무너무 보고 싶다.
Anasema nimekumisi kweli kweli mpenzi wangu.
얘기했던 외북마을에 꼭 가보자.
Utakaporudi hebu twende katika kile kijiji ulichokuwa unatamani twende. Wote tukiwa pamoja. Kumbuka Haina hapa alikuwa hana uwezo wa kuona nyakati hizi, basi maisha yake yalikuwa tafrani kabisa. Sasa siku ile ametoa katepu kale, basi kanda hiyo ndio inaitwa redio imekula kanda hiyo eh? Haya, pokea ujumbe kutoka studio. Huyu anaitwa Athuman Abasi TV na hii ni YouTube channel yake. Nenda umuunge mkono, follow hii akaunti yake ya YouTube. Ni mtu ambaye naye pia anapambana kwelikweli katika kujitafuta upande huo. Nenda kamsupport, subscribe kwenye YouTube channel yake. Ndio kwanza ameanza na yeye safari yake. Uzuri ni kwamba ukiwa katika channel yake pia utakutana na sinema kama hizi siku za hivi karibuni. Haya, baada ya muda mfupi tunamuona hapa mwamba Ganwo akichukua ndinga yake anasepa hivi. Kumbuka mshikaji wake ambaye wote tunamjua si mwingine mchizi wetu wa nguvu kabisa Juniang, tayari kule ashapata ufadhili wa kuja nchini Marekani. Sasa angalia jinsi mapenzi yalivyo.
군인들의 목에 걸고 있는
Yaani unaambiwa bibi huyu sasa paka Haina leo ametoka bila hata fimbo yake ya kutembelea.
내 풀 전쟁에서
Anatembea bila ile fimbo, unajua amedata baada ya kusikia mpenzi wake kafa.
나도 이거
Yaani kumbe bwana mpenzi wake anamfuata Marekani, ndo huyo ameshuka airport bwana.
나 믿어.
Moyo wake akaanza kukumbuka yale maneno ambapo mara ya mwisho aliagana naye mpenzi wake Haina wakiwa airport kwamba nakuahidi itakavyokuwa vyovyote vile takutafuta popote pale, hata kama iwe ni mwisho wa dunia, popote pale.
꼭
Ndio hapa tunamuona Ganwa akiwa anaelekea kumpokea rafiki yake huko airport. Na unaona basi jamaa amefika airport, anaanza kukumbuka baadhi ya mambo ambayo amewahi kumwambia mpenzi wake kwamba mara ya mwisho nilikuwa na haya kidogo nikashindwa kukuambia wazi kuwa nakupenda sana.
이 말 쑥스러워서
Haya, nakukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba ikiwa basi utanunua YouTube channel ambayo imesajiliwa kibiashara kabisa, ambapo sisi tunaziuza, utaweza basi kujitengenezea kipato chako kirahisi tu kila mwezi, hutokosa pesa yako nzuri, milioni 3, milioni 4. Ni wewe tu tumia 0754270937 au 0658270937. Wasiliana na mimi ili kusudi uweze kujipatia YouTube channel yako. Kumbuka ziko account za YouTube ambazo zinauzwa kuanzia 300,000 na ziko akaunti za YouTube ambazo unazipata hadi kwa shilingi 500,000 na zina tofauti yake. Wasiliana na mimi kufahamu zaidi, lakini vile vile pia nataka nikwambie YouTube ni fursa na ni kwa ajili ya kila mtu mwenye ndoto. Si lazima uwe msomi, si lazima ujue Kiingereza, si lazima uwe na bando kila wakati. Nitakuelekeza zaidi. Si lazima hata uwe na kompyuta. Kuna mambo mazuri mengi kabisa katika YouTube ambayo utakuja utayaona, na mimi natoa madarasa ya bure kabisa. Kila wiki nakupa madarasa ya bure hadi pale unapokuwa mtaalamu kabisa, hata na wewe pia utaanza kuwafundisha na wengine. Mwamba huyo hapa akiwa anapita town sasa, akashangaa bwana, amemwona Park Haena akiwa anavuka barabarani. Sasa anashangaa huyu bibi leo hajashika ile fimbo yake ya kutembelea, na anajua wazi kwamba mwanamke hawezi kuona. Inakuwa vipi anaingia katika mji mkubwa kama huu katikati ya jiji New York akiwa hana hata fimbo ile ya kutembelea? Akaita, Haena, wewe subiri hapo hapo, nakuja.
거기 있어!
Bibie akadhani amesikia sauti ya Juniang. So unajua tena ukiwa unamwaza sana mtu. Akaanza kusema Juniang, Juniang. Tazama.
야, 해나!
We Haina! He, ebane. Basi kuisha habari yake. Mwamba yuko airport akiwa anajipanga kwenda kukutana na mpenzi wake, lakini wakati huo kumbe mpenzi wake anajua ya kwamba Mwamba alishafariki dunia. Basi amepigwa mzinga na tayari yuko kwenye ambulance. Wakati Mwamba yuko zake airport anasubiria kwenda kumuona mpenzi wake, mpenzi wake yuko kwenye ambulance. Moyo wake hauna raha tena, moyo wake ulikata tamaa kabisa. Na sasa kilichotokea ni nini? Hii maana yake ni kwamba alishajikatia tamaa, kama mpenzi wake ametangulia na yeye atamfuata huko huko. Madaktari wakaanza kufanya kila jitihada. Kijana wa watu hana hili wala lile. Mr. Choi, Choi, Choi Junior, kuna jambo limempata rafiki yako Mr.
이건우 씨가 갑자기 급한
Lee, ametuomba tuje kukusaidia kukupeleka nyumbani. Tafadhali nifuate. Kwa ilibidi basi mshikaji wake Ganuo ambaye basi ndio anajiita Mr. Lee, atumie mtu kwa ajili ya kwenda kumchukua rafiki yake. Ganuo jina lake la baba ni Mr. Lee. Mr. Lee ni kama mtu aseme Michael Lukindo, badala ya kuniita Michael anasema Mr. Lukindo. Nafikiri hata nyinyi mnaonaga natumia hiyo saa zingine katika magrupu yangu ya WhatsApp Mr. Lukindo.
편히 주십시오.
Lakini jina langu si ni Michael, kwa hivyo basi ni kawaida eh. Haya basi hapo umeshaelewa. Lakini vile vile pia kijana wetu Junior, basi na yeye pia baba yake anaitwa Choi. Kwa hiyo mara nyingine pia huwa wanamuita Mr. Choi. Nafikiri pia hapo umeshaelewa eh. Kwa hiyo ukisikia anaitwa Mr. Choi, umeshaelewa kwamba huyo ni Junior. Takuwa na kukumbusha kumbusha, uendelee kukumbuka. Raha ni kwamba ukitazama tamthilia za Michael Lukindo Mr. Informer, basi utaelewa mpaka utaelewa tena. Haya, tazama basi Mwamba ameshafika kwa rafiki yake yule Ganua. Sasa amefika pale, mshikaji hayupo, kaanza kuangalia angalia mwenzake anaishiishi vipi kule Marekani. Chizi kweli ana maisha mazuri sana. Yaani yuko Marekani lakini kama yuko Korea tu. Kidogo simu ikawa inaita. Sasa unajua simu za wenzetu ikiita sana kama haipokelewi, ujumbe unakuja.
전화 받아.
Wewe Junior, pokea simu. Manake hapo tayari alishajua amefika.
나 지금 들어왔다.
Mwanangu ndo kwanza nimefika. Wewe uko wapi?
좀 생겨가지고 것 같다.
Abana, kuna jambo limetokea kidogo. Anaonekana nitachelewa.
신경 쓰지 말고.
Hata usijali kuhusiana na mimi. Wewe fanya mambo yako.
야, 혹시 내가 오늘 못 들어가도 일부터 봐.
Kama sitakuja usiku wa leo, basi endelea tu na issue zako. Takupigia baadaye. Sema sawa. Wakati unaendelea kuitazama basi tamthilia hii, tafadhali ningeomba hakikisha una subscribe YouTube account hii, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Haya ni mambo muhimu yazingatie. Nitafurahi nikiona umesubscribe, umecomment, umelike pamoja na kushare. Mimi nasisitiza tena na tena, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Mambo muhimu kabisa hayo mtazamaji. Kadiri unavyo comment na mimi naelewa, kumbe mnaelewa eh? Na kisa vipi mnakionaje? Tamu eh? Sasa nataka nikuambie machozi yatakutoka. Yaani katika huko tunakwenda huko mbele. Mimi nawaambiaga nikiwaletea movie, yani nakuwa nimeshaitazama katika movie zilizoniliza hii bwana. Alo, bado hujalia. Nyie mtaona matukio atakayokuja mbele. Na hapa hata usisogeze wala sijui kufanyeje.
Maana kuna wengine mpaka nataka asogeze, nataka nione wakikutana, nataka nione wakikutana. Wewe angalia nini kinaenda kutokea. Huyu dada amegongwa vibaya, yani amegongwa vibaya kweli kweli. Wakati alipokuwa anajitahidi kusubiri subiri pale, akaona kama anachelewa, mbona kama anasikia sauti ya mpenzi wake. Sasa unajua tena kama huyu hana uwezo wa kuona, katika kutembea tembea kwake kule, bana, akajichanganya katikati ya barabara, taxi ikamvaa pale pale. Ndio sasa madaktari walijitahidi kumfanyia upasuaji. Swali ni je, watafanikiwa? Mama yake hana hili wala lile, hana habari. Moyo wake ulikuwa mzito. Unajua tena mtoto kwa mama.
어디 간 거야?
Sasa anajiuliza huyu mwanangu ameenda wapi? Hata kuona haoni. Ameenda wapi sasa? Si akashangaa tena yule mwanaume ameenda mpaka nyumbani kwake. Toka nje wewe Audrey. Wewe Audrey. Wewe sogea dirishani. Wewe Audrey. Sasa unajua Marekani ukipiga piga mikelele kama hii, majirani wakipiga simu 911 ile ya polisi ile, we unazolewa hapo hapo. Sasa watu waliripoti, bwana kuna mtu huku amevamia, sijui yani ni kelele tu anapiga mikelele hivyo we. Wewe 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 wewe. Acha kelele. Pombe unywe mwenyewe, vishuzi wapige wengine. Hebu tusumbue kwa starehe zako hapa. Wakamtia kwenye ndinga lile. Ingekuwa Bongo hii Kenya au Uganda au Tanzania, wenyewe tuna magari yetu mnayajua yale. Pakiwa humo ndani wapelekwa huko kwa mtajuana huko ya. Ah, basi ndio hivyo, mwanamama anaishi kama ndege, kama digidigi.
이모님 되시죠?
Miss Park, habari yako?
네.
Samahani, sasa anashangaa wewe umejuaje? Ndio sasa amepewa habari, kwa hiyo sasa unaona huyu hapa kaenda hospitalini. Hapa ndo kama Muhimbili vile yani. Fika pale anakutana na Ganwa. Nini kimetokea? Usijali mama, usijali. Operation yake imeenda sawa kabisa. Sasa naona mwanae anapitishwa pale. Ah, isee tafrani kabisa. Madaktari wako bize na kazi yao. Unaweza kunisikia mwanangu? Unaweza kunisikia? Na fikiria kama wewe unajua, ukiangalia picha unaichukulia saa zingine kawaida. Wewe fikiria kama ungekuwa na mtoto wako unampenda kiasi kwamba huwezi kumwacha mahala ukasafiri mwenyewe. Haya, ukasikia kagongwa na haoni. Yaani mwanao tu anaona, ukasikia labda amepata shida kama hiyo ya labda gari imemgonga au nini. Ile pressure unayoipata. Sasa mwanao haoni, afu kasikia kagongwa na gari. Yaani picha inayokuja kichwani inakuja picha gani? Sasa mama ameenda kumuona mwanae pale nyanga nyanga, yani unaona mwana hafai. Ndo anatoka kwenye chumba cha upasuaji. Wakati huo mpenzi wake alikuwa amenunua pete nzuri sana. Pete hii ilikuwa maalum kwa ajili ya mpenzi wake. Alishajiweka tayari kwamba pete hii ataenda kumvalisha mpenzi wake, afanye kuchumbia kwamba bwana, sasa mimi na wewe tushakuwa kwenye mahusiano, sasa inatosha, nataka sasa naomba tufunge ndoa kabisa, tuoane, wewe sasa ni wangu kabisa. Mwamba alitokea kumpenda sana Pakaina. Anamwambia subiri, mimi Su Juniang niko hapa Marekani tayari. Ana furaha sana, anaamini mambo yanaenda kuwa sawa. Unajua tena ukishaingia kwenye mji wa watu taratibu na nini. Sasa amefika usiku, hawezi kuanza mbio usiku huo huo.
혜인아,
Anajisemea tu, haina,
보고 싶다.
nimekumisi. Wewe unasikia kwa kamziki kwanza. Hizi ndo series sasa za kuangalia. Oh, ulikuwa wapi rafiki yangu? Ndio maana nakwambia wewe hakikisha una subscribe hii channel. Itakuletea vyuma hatari kabisa. Bonge moja la series, angalia pamekucha sasa asubuhi. Kijana wa watu ndo katoka, unajua tena ndo umefika nchini Tanzania, unaambiwa hapa ndo Dar es Salaam. Kafika Marekani pale anaambiwa hapa ndo New York. Sasa anaenda kuikatiza katiza miji ile na nini, unaona katika kuzifuatilia zile address ambazo alipewa juu juu, na hasa kuhusiana na wapi Charlie anakopatikana. Unajua Charlie ndo mtu ambaye alikuwa anamfanyia kazi mama yake kwenye baa yao. Kwa hiyo ameshafahamishwa kwamba wapi Charlie anakofanyia kazi. Ana imani akimpata Charlie mengine yataendelea. Unamjua mtu anaitwa Charlie? Yule Black akasema hapana, lakini anafanya kazi hapa, ni Mkorea, mrefu kiasi hiki hivi, lakini pia ana upara.
About it's bird.
Au unamsemea yule pale? Asi Charlie yuko busy kuna unajua bartender yule anahudumia dumia yule. Yuko busy katika kazi yake. Charlie!
준영아.
Ay, Junior. Oh, Junior, Junior. Kumbatiana pale nini? Vipi unafanya nini hapa? Nimekuja kukuona. Acha uongo wako wewe bwana. Huyu Charlie naye nyanya nyanya huyu. Lenda lenda ile.
만날 수 있어?
Kabichi.
코스.
Niko sawa tu. Subiri kidogo namalizia kazi moja sasa hivi, alafu ngoja nikamwombe bosi wangu. Nikamwombe bosi wangu, nikamwombe ruksa. Akapata ruksa.
혜인이 네 소식 되게 궁금해하던데.
Yaani nakwambia Haena hapa hata yani anatamani tu kukuona. Nimesikia.
정말이야?
Vipi, ni ukweli?
오드리 더 잘해.
Ni ukweli. Sasa hivi nakwambia anaimba na yeye, yani ni yuko vizuri kuliko hata mama yake.
그나저나 혜인이랑 오드리 언니 너무
Basi Haena na Audrey sasa hivi watafurahi kweli wakikuona.
참, 이모님도 여전하시지?
당근.
Hivi vipi Audrey bado yuko vile vile? Sema ndio, yuko vile vile. Haya, twende tukamfuate nyumbani kwao. Basi unaambiwa kwanza wakaplani. Unajua kuna sehemu ambapo binti waga ndo anaimbaga kwenye bar fulani usiku. Akampeleka kwanza mchizi huyu Junian, kampeleka ili akaone. Akafika pale kuta mabango nini yamebandikwa pale, msanii ambaye hawezi kuona anaimba vizuri sana kutokea Asia, bara la Asia. Akaenda pale akaulizia, akapewa taarifa. Sema sasa tunafanyeje?
어때?
Wanasema eti ameacha kazi.
그랬대.
Ghafla tu eti wameondoka wamerudi Korea.
이거
Sasa tunafanyeje tena? Unakumbuka mara mwisho yule mama Audrey alipomuona yule mzungu Willy amemfuata tena huku kazini, akaenda kuwaambia mameneja, waambie sisi tumeacha kazi tunarudi Korea.
가지고 어?
Ndio jibu alilopewa pale.
그놈
Sema unajua huyo mwanaume wake atakuwa alikuja kuleta miayusho hapo.
아주
Sasa yule jamani tapeli.
오드리 언니 두들려
Alimpigaga Audrey na hata akampiga mpaka Haena. Mwamba alivyosikia demu wake amepigwa, akamwambia twende, twende. Kwanza uchungu ulimpiga, unajua ile pa. Akamwambia twende. Sasa anampeleka kwenye kile kiapartment kidogo ambacho ndo wamepangisha. Imagine mnaenda nchini Marekani ukijua umepata mume, mtaenda kuishi maisha fulani mazuri. Unakuja kuishilia, anayekuja kukutembelea na kukuta unaishi kama sehemu fulani kama Magomeni, Magomeni huko, Mburahati huko. Yaani ndio hivyo tena.
아무도 없나?
Sasa nasema mbona anapiga kengele hapa hamna anayeitika? Hao wametoka.
혜인아!
Haena!
혜인아!
Kajaribu kuita maskini. Laiti wangejua saizi Haena yuko kwenye chumba huko ICU. Ni Audrey! Ameita we. Kaka wetu nyanya nyanya lenda lenda.
아,
Kabichi. Wapi? Hakujibiwa chochote.
이런 놈이 여기까지 왔었나 보네. 아이 자식 정말 어떡하지?
난 여기서 기다릴게. 혹시 여기로 올지 모르잖아.
그럴래? 나 일하러 가봐야 되는데. 이따가 일 끝나고 우리 다시 만나자.
그래요.
See you.
Basi walikubaliana ya kwamba watakutana tena na kama uonavyo jamaa aliamua kwamba basi kama wametoka, mimi hakuna haja ya kuondoka hapa, nitaendelea kusubiri tu pale mpaka watakaporejea. Akawa amejiaminisha kwamba atakaporejea mambo mengine yote yatakuwa ni sawa, na anaamini hakuna haja. Unajua tena mji wa watu, kwa nini uzurure zurure? Na kilichomleta yeye si mwanamke wake. Kwa hiyo aliamua kubaki pale. Unamjuaga huyu jamaa ni mvumilivu sana. Tangu ile asubuhi maskini, ikawa mchana, mara inaenda kuwa usiku, yuko tu pale maskini, kakaa kwenye ngazi, hakuna anayekuja. Tayari kumeshakuwa usiku, hakuna anayekuja. Basi ikabidi mchizi naye Charlie alipotoka tena kazini, wakaongozana. Unajua tena jamaa bado sio mwenyeji vile sana. Wakaongozana, wakawa wanawasiliana kwamba basi hebu twende tukatafute tafute na huku, labda tunaweza tukabahatisha. Acha wahangaike, zurura kila kona. Kumbe hawajui tu kwamba basi bibie yuko ICU saa hizi. Kwa kweli mchizi alihangaika sana. Siku ya pili tena akajaribu, wapi? Siku ya tatu tena huyo hapa ameenda tena mpaka pale kwenye ile bar, kama labda pengine binti atarejea. Wapi? Unajua amepewa taarifa kwamba wamerejea Korea. Hana uhakika sana kama ni ukweli wamerejea Korea. Hakuwa na haraka vile, alisema hebu ngoja tujaribu tena na tena. Lakini ndio hali ikawa kama namna hiyo. Unaweza kujionea kusema kweli, kwa hakika yeye mwenyewe amejikuta yuko katika hali fulani hivi, yani kama amestaki hivi. Haya jamani, ninataka niwape pia tangazo. Kuna YouTube channel yetu ambayo tulikuwa tunaitangaza inaitwa E9 Spark. Wote mnajua nilitangaza hapa ikiwa ina 0 subscribers. Ni mara chache sana mimi nauza channel ikiwa na subscribers, kwa sababu kwanza siuzagi channel zenye subscribers. Huwa natengeneza channel zinakuwa mpya kabisa. Unaichukua ikiwa 0 kilometers, ukianza kufanya kazi zako inaanza kukimbia. Sasa mimi nina channel inaitwa E9 Spark ya YouTube ambayo nimewahi kuitangaza, nikawaambia kwamba nitahamishia filamu zetu zote kule, na nimekuwa nikiwapa linki mara kwa mara ili muweze kwenda katika linki hiyo na kwenda kusubscribe your YouTube channel ambayo inaitwa E9 Spark. Ikiwa unalijua tangazo hili na umewahi kulisikia, unaweza kuwasiliana na mimi pia ikiwa unataka kuinunua E9 Spark.
Mimi nitaendelea kuweka sinema katika chaneli hiyo ya E9 Spark, na unajua DJ wako nikiweka vyuma vinatembea kweli kweli. Sasa hii ni nafasi kwako, wasiliana na mimi mara moja upate chaneli nzuri kabisa ambayo itakupatia pesa kwa upesi sana. Angalia, kijana ameanza kulewa, unajua tena mawazo, stress ni mingi, amekaa hivi, moja haikai, mbili haikai, kila anachofikiria anaona kama vitu havieleweki. Mtazamaji, nataka nikwambie katika maisha yako majaribu na mitihani ya aina mbalimbali, lakini basi mwisho wa siku, je, itaishilia namna gani? Angalia, ametoka pale leo ni kama siku ya nne, kaenda tena pale nyumbani kwao. Amesubiri na kusubiri, mwenyewe amesafiri kwa shauku akiwa anaamini kila kitu kitakuwa sawa. Wapi, maskini ya Mungu, akaanza na kushinda na njaa. Yaani ni mtu tu wa machozi kila siku. Kila kinachofanyika hakileti nafuu, hakileti heri, hakileti auheni. Binti kashatolewa sasa chumba kile cha ICU, amehamishiwa wodini. Mama yake alikuwa na hofu, unajua tena kama nilivyosema, mama anajua mwanaye hana uwezo wa kuona. Alipigwa hofu sio ya kawaida na wako ugenini. Lakini wakati huo pia Ganwo alikuwa ndo mtu aliyejitoa sana katika kuwasaidia kipindi hiki. Unajua tena hawa hawana pesa, yeye ndo anakuaga na pesa sababu kwao ni matajiri. Kwa hiyo akawa anawahudumia bili za pale hospitali, madawa, chakula. Akamwambia, lakini mama umekaa hapa sasa ni siku nyingi. Natamani niendelee kusimulia lakini itakuwa ndefu mno. Tukutane kwenye episode inayofuata ya 22, sawa eh?